Pindi siku inapobisha hodi, majukumu ya kinyumbani humwandama jamaa huyu. Ungelidhani ni kapera siye na mke, lakini ni baba mtu mwenye mke na watoto wawili.
Nilivyo mke wangu, ikawa shughuli yangu ni ya bichi, na kule bichi maisha ndio yale ya kuwa unapata unakosa.
Alikumbana na mzungu aliyetaka kutafutiwa kidosho cha kufunga naye pingu za maisha. Badala ya kumtafutia mrembo mwingine, Almasi alihiari kumpiga bei mkewe.
Nikaja nyumbani siku hiyo nikamweleza bibi, nimepata mzungu anataka kuoa, lakini mimi sitaki kumpatia mtu mwingine, nimpatie utajiri mtu mwingine, sisi wenyewe bado tuwe tuko chini, hiyo nitachekwa. Bibi akaniambia ni sawa,
Bila kuchelea, biashara ikaanza.
na nilimpea na hivyo vile nilimuuza kwa shilingi 60,000. Sasa yuko Europe, maisha yake ni poa.
Na hapo Almasi akaingia katika mkataba wa maelewano na mkewe.
Vile ilikuwa tumeelewana, huyu mke wangu akienda Europe, akishaolewa, akiwa citizen Europe, atanitafutia na mimi bibi aniletee wa kizungu, na hata introduce kwa niko na brother yangu pia.
Lakini mapenzi ya mzungu alimnoga mkewe na kumsahau kabisa. Mita chache tunakutana na jamaa huyu anayeonekana kuzongwa na mawazo, kwani kumkodisha mkewe kulimponza.
Yule mzee alitoka na 350, yani 38,000. Mimi nikaja zangu nyumbani, nikawacha hao wakianza holiday yao.
Yakisalia tu masikitiko na majuto kwao.
Ningejua before itakuja ihappen hivyo, nisingekubaliana.
Tunataka wale wanaofanya yale majambo kama hayo watufahamishe wao ni kina nani, wako katika dini gani, na kama ni Muislamu ni ile hukumu ya Kiislamu itendeke, na kama ni Mkristo hukumu ya Kikristo itendeke, na kama yuko katika mila pia ajulikane yuko katika mila na mila inamchukulia vipi.
Bila shaka asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Tamaa ya kupata pesa za haraka imewafanya vijana wengi katika ukanda huu kupoteza barafu ya nyoyo zao kwa raia wa kigeni. Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, Diani, kaunti ya Kwale.